Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Leo tumekuuliza wadhani mbona idadi kubwa ya watu wanavuta bangi? Asilimia 56 mnasema ni kujiburudisha, asilimia 11 mnasema kwa ajili ya matibabu, asilimia 27 mnasema ni mafadhaiko, asilimia 6 mnasema kwamba hamna uhakika. Evans Emmanuel unasema hiyo 3.3 million si idadi kubwa sana. Haya, Tomkin Baraza anasema wavutaji bangi wengi wamefadhaika na kukosa matumaini maishani. Japan Rover unasema ni uraibu. George Waithaka unasema 3 million strong. Haya, mwingine anasema kulingana na hali ya maisha inabidi bangi itumike juu ni bei nafuu. Mwingine anasema Zubeda, mimi ni mgonjwa wa pumu, niliambiwa eti nivute bangi ndipo nipone, but naogopa nitakuwa mwenda wazimu, sio poa. Ni Charles wa Vihiga. Anasema mimi siwezi kutumia bangi hata kidogo, kwa sababu bangi inaweza kunifanya niwe wazimu, na pia nami ni Mkristu, kwa hivyo sitaenda kinyume na neno la Mwenyezi Mungu. Huyu ni Yasin James akiwa Mosoriot, Nandi County. Mwingine anasema wengi hutumia bangi kwani hujidanganya kuwa hupunguza stress. Mwingine anasema hujambo Zubeda, hongera kwa taarifa motomoto ya kila siku ya KTN. Eliud Korir akiwa Mkwen, shukran sana kwa kutazama. Erika Daya katika Kapsabet, Nandi County unasema unatazama, shukran sana daktari. Ni kweli inapunguza stress kutumia bangi?
Haipungui stress. Venye inavyofanya inakufanya ukasahau yale mambo ambayo inakukumba, lakini itakapopungua kwa mwili bado unarudi pale pale tu. Kwa hivyo
Na nikija kwako pia unaweza kuchangia katika kutueleza wakati mtu anavuta kwa sababu nyinyi mnaangazia haya mambo kila siku. Wakati mtu anavuta, nini ambacho kinafanyika katika mwili wako?
Unajua, kwanza kuna sana sana aina mbili hizo za bangi. Kuna ile wanaita sativa indica na kuna sativa, sio sativa indica lakini ile ambayo cannabis inaitwa cannabis indica na cannabis sativa. Cannabis indica hiyo ndiyo kwa kiwango fulani vile navyosema humpumbaza mtu, ni kama ile tunasema sedative. Humfanya mtu hata akashikwa na usingizi, akasikia mwili umerelax. Haya, na kuna ile ambayo ni sativa, cannabis sativa ambayo humfanya mtu kuwa mchangamfu, hata wa mwingine kuchekacheka ovyo ovyo, unashindwa anacheka nini, na humfanya kujisikia na nguvu. Ndio wewe unasikia mtu anaweza kulima bila kuchoka. Halafu inaleta kule kutaka kula, hamu ya kula sana. Mtu anaweza kula ukashangaa huyu mtu atakufa. Mambo kama hayo. Sasa mtu anapovuta kwa sababu ni uraibu, huwa anasikia sasa mwili unaanza kuwa sawasawa, anakuwa na uchangamfu, anajisikia kuwa sasa yuko kamili, mwili uko sawa, anakuwa na ujasiri kama yeye ni mwoga. Ndiposa wengine huenda kuitumia wakitaka kufanya kitu, hata pengine kama kuna shughuli fulani ambayo itambidi asimame mbele ya watu au atekeleze majukumu fulani kwa muda mrefu, anataka awe na ujasiri, angependa asiwe na usingizi, kitu kama hicho, anatumia cannabis sativa ili kujifanya hivyo iwe na ile stimulant. Hasa hivyo ndivyo wengine huitumia na wanajisahau, wanapumbazika, wanaona sasa hali ni sawa. Wengine hata huwa na zile tunaita hallucinations. Mtu anasikia sauti tu, unaona mtu anatembea hata anaongea peke yake. Mwingine anafanya vitu vya ajabu ajabu akichekesha watu na yeye pia akiona anafurahia. Sasa ni kitu ambacho mtu akishazoea, asipokitumia anaona kana kwamba mwili si wake, hali si ya kawaida, mambo si mazuri. Ndio sababu anatumia.
Na daktari, kwa sababu wengi wanapotumia, ama tujibu hili swala kwanza, kwa sababu wengi wanatafsiri bangi kuwa ni dawa. Kuna huyu ambaye anasema aliambiwa yuko na ugonjwa wa pumu, aliambiwa kwamba akitumia atapona. Unaponya magonjwa kama haya? Matumizi yanaponya magonjwa kama haya?
Ni kweli kuna dawa, kuna kile kiwango cha dawa pale, lakini mtu hawezi jitibu, hujui ni kiwango kigani ambacho kitakusaidia wewe. So hiyo ni jambo ambalo linafaa kuangaziwa na madaktari wa dawa na pia wale ambao wanafanya utafiti ndio waweze kujua Je, ni kiwango gani ambacho kinaweza kukusaidia pale kwa ule ugonjwa?
Na bado nikiwa kwako, kwa sababu ametueleza baadhi ya mambo ambayo yanatendeka katika mwili wako wakati ambapo unavuta. Katika historia tumeona kwamba bangi imehusishwa na wazimu. Unapovuta wengi wanaogopa nitakuwa mwenda wazimu, hivyo ndivyo wengi wanasema. Kuna uhusiano wowote au tueleze mtu anapovuta kwenye mwili wako, swali ambalo nimemuuliza, nini ambacho kinakufanyikia haswa?
Maana uelewi ni kiwango kigani ambacho kinakufaa wewe, vile utavyofanya utafuta bila kuzingatia kiwango. Alafu venye itafanya we mwili wako mwenyewe una produce ile hormone ambayo unapata kwa cannabis. So what happens is that once you take this bangi, mwili wako utakuja uzoee kutoka kwa ile bangi ambayo inaingia kutoka nje. Kwa hivyo itakosa kuproduce ile ya mwili, sasa itakuwa inategemea ile ya nje, na hapo ndio unaweza kuwa sasa tunakuita uko dependent. Huwezi fanya chochote bila bangi ya kutoka nje ya mwili.
Kwa hivyo mtu anaweza kuwa wazimu kwa kutumia bangi.
Yeah.
Hilo linafanyika vipi?
Kabisa kabisa. Sababu sasa ya ile unayo pump kwa mwili bila kujua ile kiwango inafaa. So it brings everything to a standstill. Yes.
Kando na kuwa wazimu, nini kingine ambacho kinaweza kufanyika kwa mwili wa binadamu?
Unaweza pia kuwa na saratani ya mapafu na pia saratani yoyote ile.
Kwa hivyo hili linasababishwa hasa na matumizi au ni matumizi kupita kiasi?
Matumizi bila kiasi na kupita kiasi, na pia ile tu ya kawaida ambayo sasa mwili umezoea mpaka ukawa haisaidii mwili hata.
Naam.
Ningependa kuongezea kwa yale ambayo daktari amesema. Unajua, mtu anapovuta, anavuta moshi na mapafu huwa ndio yanayoshambuliwa na ule ugonjwa wa pumu, asthma, na ni kwa sababu huwa kuna ugumu wa kupumua. Na unapovuta moshi, moshi unazidisha ule ugumu, kwa sababu ule moshi unaenda kuziba zile sehemu za hewa katika mapafu. Sasa mtu hawezi kukuambia atatumia moshi kuponya shida ambayo inahitaji mapafu ambayo ni safi. Sasa mtu kama huyo kwanza, mtu akiwa anapumua anahitaji hewa safi kabisa. Akiwa mahala ambapo kidogo kuna uchafu kwa hewa kama vumbi hivi, chaki, chochote kile, moshi, huyo mtu hali yake huwa ni mbaya zaidi. Sasa akisema akitumia, akivuta bangi sasa atapona, aliyemwambia hivyo alikuwa mtu wa kumuua, huyo ni mchawi. Alitaka kumwangamiza. Na isitoshe pia vile daktari anavyosema, unajua bangi unapoivuta inashambulia zile nevi za ufahamu, ndiposa tunasema ni stimulant. Na stimulant, kitu kikiwa stimulant, kile ambacho kusisimua, ni dawa ya kusisimua, huwa inaingia kwa sehemu za ufahamu, ubongo na mishipa inayohusiana na ufahamu kwa mwili. Kwa hivyo hufanya mtu kufanya mambo kwa njia ambayo si ya kawaida. Wewe badala ya kufanya mambo kulingana na utaratibu ambao umewekwa na umepewa na Mwenyezi Mungu, unafanya mambo kwa njia tofauti. Sasa unakuwa ni kama unakuwa hyperactive. Badala ya kutembea unakuwa unakimbia kila mara. Badala ya kulima kiasi unataka ulime mpaka jioni umalize shamba. Mambo kama hayo. Sasa unaona huo ni uenda wazimu. Umeona watu wengine hata mtu anapanga mawe kwa barabara, unaambiwa huyo ni bangi ndio imefanya yeye amekuwa hivyo. Mwingine unaona anapigana ovyo ovyo. Mambo ya ajali hutokea kwa sababu hiyo, na ni kwa sababu unapovuta bangi huwa pia inapunguza uwezo wako wa kufikiria na kukufanya usifanye mambo kwa wakati unaofaa, ile tunasema action reaction time. Sasa hata kama unaendesha gari unakuta umeleta ajali. Mara nyingine unaambiwa ukitembea unaona watu wawili, mtu mmoja. Unaona unashindwa mtu ni huyu ama ni huyu, kwa sababu ni mtu yule yule, lakini wanatoka kama wawili. Kwa sababu sasa hisia za fahamu, jinsi ya kufikiria, jinsi ya kufanya mambo Mambo yamekuwa mabaya.
Naam. Kwa hivyo, kwa sababu tunapoangalia, nitauliza swali ambalo niliuliza awali daktari, matumizi yameongezeka. Tumeona mjadala huu umekuwa hata katika majengo ya humo nchini, wengi wakitaka matumizi yahalalishwe. Je, tunastahili kudhibiti vipi matumizi ya bangi? Kwa sababu idadi inaonekana iko kubwa, wengi wanatumia hata kwenye vyakula. Tunaweza kudhibiti vipi? Tutathibiti kupitia sheria au tutathibiti kupitia hamasisho kwa umma? Tunaweza labda kuwa na sheria ambayo inasema utumie kwa viwango hiki au hivi, ama iuzwe kupitia sheria au iuzwe kuna madaktari. Sijui wewe binafsi kama mtaalamu unadhani inaweza kudhibitiwa vipi matumizi?
Kwangu singetaka niseme ithibitiwe, maana kila kitu ambacho kinathibitiwa utapata kuna wale wana overuse. Na unless we have put measures that will guide the use of it, then we'll be destroying, especially the young nation, ambao wanataka, because of peer pressure, wanataka wawe wanajisikia wako na wale wengine. Kwa hivyo kwangu kama mwanasaikolojia ningesema we are not there yet. We need to have data enough. We need to find out wale ambao walidhibiti utumiaji wa cannabis wameendelea vipi, ndio tukaweze pia kuingia pale tukijua ni nini ambacho tunachokifanya.
Na mmoja anasema bangi sio mbaya, wenye wanatumia ndio wanatumia vibaya. Ni Silas kutoka Kayole. Mwingine anasema je, bangi ikichemshwa na kunywea pia ni mbaya? Huyu ni Moses D Black akiwa Kisumu. Mwingine anasema je, nikitafuna bangi nitapata ugonjwa wa mapafu? Haya, kuna mwingine anauliza je, kuna dawa yenye yaweza acha kuvuta bangi au kuvuta sigara? Labda utajibu haya pia ukituambia suluhu itakuwa ni ipi katika kusuluhisha swala hili. Kuna mmoja anasema kunywa, mwingine atafune, bado madhara ni yale yale.
Madhara ni yale yale kwa sababu yale yanayotendeka kwa mwili ni yale yale tu, kwa maana kuna kemikali nyingi katika bangi, ni kama kemikali 500 kwa bangi unapoiona hivyo. Unapoitumia unatumia hizo kemikali zote kwa mwili. Sasa na baadhi ya hizo kemikali zinaleta madhara mbalimbali kwa mwili. Kwa hivyo unywe, uvute, ufanye nini, bado hizo kemikali zinaingia kwa mwili, zinaharibu mwili na unaanza kuwa mtu ambaye ana matatizo. Yule ambaye anasema ya kwamba watumizi ndio wabaya, lakini bangi yenyewe si mbaya. Kila kitu ambacho tunakitumia, tukikitumia vibaya, basi sisi tunakuwa wabaya.
Kwa hivyo suluhu unadhani itakuwa ni ipi?
Lakini kwangu mimi ningependelea ya kwamba udhibiti wa bangi uwepo, japo tunaweza kufungua njia ili tuitumie kama dawa, lakini kupitia kwa madaktari wataalamu. Si eti watu waruhusiwe tu wawe na bangi nyumbani ati hiyo ni dawa. Ukiulizwa hii bangi ni ya nini, ni dawa. Hapo utakuta mambo si mazuri.
Naam. Naam, shukran sana wageni wetu kwa kuja studioni kutuelimisha kuhusu matumizi ya bangi na hasa katika kuchambua ripoti hii ambayo imetolewa. Tumekuwa na Joel Gitali, mwenyekiti wa Kenya Tobacco Control Alliance KETCA, na Niseta Ireri ambaye ni daktari wa akili na mwanasaikolojia. Anasema asanteni sana kwa muda wenu. Mtazamaji, nadhani ni mjadala ambao utaendelea hata zaidi kwa sababu inaonekana idadi inazidi kuongezeka ya wale wanaotumia bangi. Tutakuwa tukifuatilia taarifa hii tuone suluhu itapatikana na itakuwa ni ipi, ni sheria au ni kuruhusu au ni kufanyaje, kupiga marufuku kabisa kabisa isipatikane, kwa sababu bado ni kinyume cha sheria kutumia. Shukran sana wageni wetu kwa kuja na pia wewe mtazamaji kwa kuandamana nasi katika matangazo haya. Nampisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia, ambapo tutakuwa tukiangazia masuala ya bajeti. Itasomwa kesho, itakuwa vipi? Endelea kutazama taarifa za KTN News. Uwe na usiku mwema.